Wadau wanaulizwa neno thank you ni neno linalowauma wachezaji kwa sababu gani? Unaambiwa kwenye kipindi cha usajili wa wachezaji neno thank you linaumiza watu wengi, hasa kipindi ambacho anaondoka mchezaji anayependwa zaidi na mashabiki wa klabu fulani. Hii ni kwa sababu mashabiki wanakuwa na matarajio ya kuendelea kumwona mchezaji huyo akiwa upande wao. Kuna baadhi ya klabu zinachelewa kutoa neno hili kwa sababu linawaumiza viongozi na mashabiki. Kuna wachezaji wengine huwa wa kwanza kuandika neno thank you kwenda kwa mashabiki na klabu kwa kiujumla, na ndipo klabu na wachezaji na mashabiki hufuata kutoa neno hilo. Mashabiki wa Simba hadi sasa hivi neno thank you limewaumiza mara nyingi zaidi msimu huu wa usajili. Hatuna uhakika mchezaji wao kipenzi cha mashabiki Elie Mpanzu kama hata ongeza maumivu kwa mashabiki hao kwa kutoa neno thank you kwa Simba Sport Club na mashabiki kwa ujumla, wakidai kwamba mchezaji huyo yupo kwenye harakati za kuweza kuondoka kwa kuwa mpaka sasa ana ofa kwenye vilabu tofauti tofauti vya hapa Tanzania, lakini hata nje ya mpaka Tanzania, huku vilabu ambavyo vikihusishwa na kumhitaji huduma ya Elie Mpanzu ni pamoja na Raja Casablanca, RS Berkane, lakini Yanga, Singida Black Stars na Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, huku wakidai kwamba endapo Elie Mpanzu ataondoka kuna klabu ya Simba, basi neno thank you litawauma zaidi mashabiki wa klabu hiyo, kwa kuwa ni neno ambalo limewaumiza kwa muda mrefu na waumiza sana mashabiki kipindi hiki cha usajili. Hivyo kama mchezaji huyo ataondoka kunako klabu hiyo, basi itawaumiza mara mbili zaidi, kwa kuwa ni mchezaji ambao walikuwa wanategemea kuwa naye katika kipindi hichi na msimu huu unaoanza wa 2024 2025. Hivyo kila mmoja ana imani ya kuwa atabaki kunako klabu hiyo, ila kama ataondoka basi neno hilo linaweza kuwaumiza zaidi wachezaji wa klabu ya Simba, wachezaji lakini mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba kama mchezaji wataondoka na wengine.